Habari mwanafunzi wangu, leo tarehe 3 mwezi wa 8 2026. Mkononi kwangu na mbele yako kuna hizi tatu. Kuna hii wito, kuna hii josho, kuna hii choma. Sawa. Hii kazi yake ni kujifukiza na kufusha. Imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuvuta. Imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuita. Imeandaliwa mahususi kwa ajili ya buhuli ya kuchoma. Hii hapa unayoiona inaita kiumbe yoyote unayemtaka. Kwa mfano, umekaa riadha, sawa bwana, ukiambiwa choma ubani fulani, basi huu hapa unachoma. Unaelewa? Unachoma. Hii ukiwa unachoma, kazi yake inaleta kheri. Wewe ni mtabibu, hii unapaswa uichome kila siku ofisini kwako asubuhi. Wewe ni mfanya biashara, hii unatakiwa uchome kila siku kwenye biashara yako. Unaweza ukafosi moto upate moto kama huu. Unaweza ukafosi tunaita kitezo cha umeme, ili mradi hii uchome. Unaweza ukachoma juu ya mshumaa, sawa. Hii kazi yake kumrejesha mtu aliye mbali, kazi yake kurudisha kitu au vitu, wateja, kumvuta mtu kwa haraka, kuvuta kitu kwa haraka hata kama kilifungwa na minyororo. Hii ni mujarabu sana. Kwa hiyo wewe ambaye unaweka riadha, njoo uinunue hii. Njoo chukue hii nikupe. Ni mkono wangu, nimechanganya mwenyewe kwa mkono wangu mimi Babu Bidabida. Hii hapa josho. Hii josho kazi yake ni kwenye kuoga. Mganga, si mnasema mganga ajigange? Lakini mimi wanafunzi wangu sina hiyo kanuni. Kanuni yangu mimi, mganga unapaswa ujigange. Mganga ni sawasawa na gari. Unamfikisha abiria sehemu salama, lakini na wewe tayari kuna ugonjwa, kuna vitu vimeshasagika, unahitajika ufanyie service. Alhamdulillah rabbil alamin. Sijui tumeelewana? Ndio hii hapa. Nakuapia suma wallahi wa billahi wa tallahi, ukitumia hii kwenye kuoga kutwa mara mbili kila siku ya Mungu, huwezi kosa riziki kwa uwezo wa Mungu, huwezi kosa. Hii itakuwa ni asbabi ya wewe kupata pesa, kwa sababu hii ni bukhuli. Sawa? Hii ni bukhuli, ni bukhuli hii, si unanielewa? Yaani hii josho kazi yake kuondosha nuksi, mikosi, giza, vipingamizi. Mimi sijui nimekaa riadha babu, nimeita jini ajaja, nimehisi tu amekuja siku ya kwanza lakini kanikimbia. Watu wengi mnafika hii hatua, jini anawasili lakini anaondoka. Kuna wengine hawajawahi kuona kabisa jini. Kuna wengine wao wanasikia tu harufu ya marashi na nini, basi baada ya hapo tena hakuna. Hii hapa hii ni josho kwa ajili ya kuoga, kufungua. Unatakiwa kila siku asubuhi unaioga na usiku unatakiwa unachoma kila siku. Hii hapa ni wito. Nikisema wito sasa, hii hapa. Sawa. Hii ni wito, hii tofauti na hii. Ina utofauti kidogo sana hii, japokuwa zote hii pia unaichoma. Sawa. Hii pia unaioga. Hii pia ni kila kitu hii unayoiona. Hii unaweza ukaioga kwa siku 7 mpaka 11 josho. Na hii ndio josho la kuogeshea wateja wako. Unanielewa? Hii ndio josho la kuogeshea wateja wako, kusafishia nyota, kung'arisha nyota, kurudisha nyota iliyoibiwa na kadhalika. Hii naomba unisikilize kwa umakini. Umeenda kwa mtaalamu, umeambiwa nyota yako imeibiwa. Hii hapa josho. Unaioga hii. Hii watu wa Kigoma hii wanaioga na pesa zile za mapene hii na nguo nyeupe au uchi wa unyama, hii wanaioga. Hii ni hatari mno, dawa nyingi humo zimechanganywa. Hii hapa. Hii Watu wengine ndio wanaogeshwa juu ya kichuguu hii kwa ajili ya kupandisha nyota. Hii wanaogeshwa kwenye miti mikubwa, chini ya miti mikubwa kwa ajili ya kuacha laana. Hii mtu anaoga njia panda kwa ajili ya kuondosha kila kilichokuwa, kwa sababu kuna mtu mambo yaende. Hii hapa. Hii sasa ndio wito. Wito wa wateja, wito wa mali, wito wa kila kitu. Kuna mtu anaweza akasema kwamba sasa kwa nini? Hapana, hii ni asbabi ya wewe kupata. Babu, nimekimbiwa na mume wangu. We mganga, hakuna uchawi mkubwa kama kurudisha kitu kilichoibiwa. Hakuna uchawi mkubwa kama kurudisha mtu. Jamani, kama una elimu ya kurudisha mtu, amekujia mteja au wateja, mathalani ya wateja hata 10 tu, na wote umewafanyia na waume zao au wake zao wamerudi, we mwanaume, wewe mwanaume, vinginevyo njoo ununue hii. Nimeichanganya kwa mkono wangu. Elimu ni bahari. Hii nimeichanganya kwa mkono wangu. Kama unaniamini mimi ndio mwalimu wako, njoo uichukue hii hapa. Nimetengeneza chache, ni hii tu unayoiona kwenye kisado hiki, ni hii tu basi. Nimechanganya chache sana, ni hii tu unayoiona ndo nilioichanganya mimi na ndo nilioitengeneza mimi. Ina maana sijui ya watu wangapi, lakini ukiipata unaipata. Kama ukiitaka yote hii sawa, kama ukitaka nusu hii sawa, ukitaka robo hii sawa, lakini hii ukimfungashia mteja wako, mimi nawafungashia umo, nisiseme ubaya, mimi nafungasha kama umo. Umeona kama hii, umeona kama hii ndio nampa mteja hii. Hii amalizi shekhe, hii unayoiona amalizi, yani lazima akutafute, lazima arudi kwa uwezo wa Mungu, lazima arudi. Sio, unanielewa? Hii hapa, hii ni wito. Kwa hiyo wewe mteja wako unamfungashia hii hapa, unamfungashia hii hapa, unamfungashia hii hapa, dawa zako tatu. Unamwambia hii kaoge kwa siku 11, au anaweza akaoga kama sio mbali, anaoga kwa siku 11, lakini inapendeza labda aoge pale pale. Kama unaweza kumfungua kwanza, hii hapa unamfungua na kindu au na funguzi zako, alafu hii anaenda kuioga. Akishaoga hii unamtengenezea mazingira ambayo mteja wako anatakiwa akaitumie kuoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Hii hapa. Kama wewe ndio mteja, basi hii hapa unatakiwa unaioga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hii kwa siku 11. Lakini kipindi unavyooga hii unachoma hii hapa. Sawa, pia naye kutwa mara mbili au mara moja. Hii hapa unachoma kwa siku 11. Sawa, ukimaliza unaingia humu. Sawa, ukiingia humu shekhe, hizi ni hatari. Kwa hiyo kama wewe kwenye masuala ya wito na nini, hii hapa unaichukua hii, unakuwa unachoma endelevu kila siku. Wewe wateja kwako hawapungukiwi, wewe kwako wateja hawakuishi, wewe kwako wateja watakuwepo sana na sana na sana, wataendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo na kuwepo. Kwanza isikilize hii, isikilize, isikilize. Sawa, nakupa mfano wa manuizi. Watu wengi, waganga wengi, wataalamu wengi au wateja wengi, ukimwambia nuia, mtu anakuambia mimi manuizi sijui. Nakamata leo hii hapa. Dawa inakamatwa na hii au hivi, unaikamata hivi, umeona hivi, na mkono wa kulia kama mambo yako ya kheri, kama ashari na mkono wa kushoto. Huu hapa si ndio moto? Sawa, unakamata. Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mimi kwa jina naitwa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa nguvu na baraka zako. Mimi nimekimbiwa na mke wangu. Mfano mke wangu anaitwa Amina binti Saifu. Mwenyezi Mungu, mwanadamu huyu ameondoka. Leo inapata siku ya pili, siku ya tatu, au mwezi, au hata mwaka au miezi kadhaa. Ameondoka bila shida yoyote, au na shida fulani unahitaji shida yako. Mimi Mwenyezi Mungu kwa kupitia dawa hii, ufunguzi huu, mimi nataka arudi. Ninachotaka mimi, moyo wake, akili yake, fikra zake, huko alipo asiwe na amani mpaka kuniwaza mimi. Asilale, asile, asivae, asiwe na amani yoyote. Hata kama analala kwenye kitanda cha dhahabu, basi kitanda hicho asikione raha na tamu bila kuniona mimi.
Namtia huu wasiwasi Mwenyezi Mungu. Unaiachia polepole. Mimi naomba. Ulisema niombe heri nitakupa, niombe shari nitakupa. Mimi leo nimekaa hapa siombi shari, naomba heri. Mimi nataka unirejeshe mke wangu, hata kama alifungwa na minyororo, hata kama yuko nje ya nchi, lakini mimi nataka tuwasiliane, anitafute. Si kurudi kama anashindwa kurudi, lakini tuwasiliane. Mungu nakuomba ubariki. Unatia. Umemaliza hayo. Suma wallahi, ukifanya hivi kutwa mara mbili, huyo mwenza wako lazima arudi, lazima. Hana mswali Mtume. Wito wa wateja. Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili ya Afrika. Mwenyezi Mungu, mimi nimekaa hii asubuhi, nimefika katika ofisi yangu. Mimi naita wateja, navuta wateja. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, na kuomba waje wateja kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Navuta Mwenyezi Mungu, na kila ambaye nitakayemtibu kwa kupitia baraka zako na miti hii na malaika wako na majini wanaotawala dunia hii, na kuomba apone. Kama mtu amekuja kwa nia ya kumrejesha mwenza wake, Mwenyezi Mungu nakuomba umjalie mwenza huyo arudi. Kama mtu amekuja na magonjwa na anahitaji apone, Mwenyezi Mungu nakuomba magonjwa hayo apone. Kama mtu amekuja kwa ajili ya kujua shida zake, basi Mwenyezi Mungu pindi nitakapomwambia kwa kupitia na karama na vitabu na kwa kupitia na maono ya malaika na mitume, basi nakuomba mwanadamu huyo kile ninalomueleza ndo liwe lile lile, nisitoke nje ya malengo yake na ramli yake. Mimi nina shida na pesa, na shida na mali, naita pesa, naita mali, navuta utajiri kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Unachoma. Kwa mfano ni duka au biashara yoyote, unanuia tu, unataja jina lako kwanza, ndo uchawi. Mimi naitwa Babu Bidabida, mimi navuta wateja, naita wateja kwenye biashara yangu hii. Unachoma. Naomba waje wateja kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Unachoma. Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Babu Bidabida, nauza gari yangu hii, nauza pikipiki yangu, nauza baiskeli yangu, nauza shamba langu liko sehemu fulani fulani. Mimi naomba shamba hilo liuzike. Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Babu Bidabida. Kuna mtu amenitafuta, anauza shamba lake, anauza gari lake, anauza kiwanja chake, anauza nyumba yake, na ameniambia pindi itakapouzika mimi atanipa kiasi fulani. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi, na hii ndio riziki yangu. Mwenyezi Mungu, kuna mtu ana mgodi, amesema pindi atakapopata, kashawachimbisha watu wako chini, pindi atakapopata basi na mimi atanipa percentage yangu. Basi Mwenyezi Mungu nakuomba umpe huyu fulani mzawa wa fulani, mimi nataka jambo kadha wa kadha wa kadha kwake. Huu ndio uchawi wa manuizi, mwanafunzi. Sawa, njoo uichukue hii hapa, utakuja kunikumbuka. Chukua hii kombo. Wewe si mambo yako hayaendi, shughuli zako zimesimama, riziki kwako imekuwa ngumu, si ndio? Kopa, nyang'anya, iba, fanya chochote kile, njoo uchukue hizi hapa, njoo nikutumie hizi hapa, hizi, hii, hii, hii kombo hii, uinunue hii kombo. Na mimi sina kona kona. Chukua hii 50,000, chukua hii 50,000, chukua hii 50,000, laki na shilingi 50,000. Utakuja kunikumbuka. Utakuja kunikumbuka kwa heri. Na hii ndio unaanzia tu hapo, unasema ndio unaanzia. Lakini kama una pesa zaidi, chukua zaidi hata ya 300,000. Chukua zaidi hata ya 200,000. Chukua zaidi hata ya 500,000. Wekeza humu. Mwenyezi Mungu yupo. Lakini Mungu yupo naye anapaswa kuombwa. Sio umepanda juu kwa vile ahadi yangu ya kufa labda bado unajiachia, Mungu niokoe. Wewe utapata kilema cha kudumu. Unahitajika umepanda juu, Mwenyezi Mungu naomba uniokoe. Jishikilie. Wewe si mwanadamu, ni khalifa. Jishikilie. Dua zipo, maombi yapo, kila kitu kipo, lakini miti ipo. Hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba. Mwanafunzi, nakupa hii asbab ukapate na wewe. Si umeona hii ilikuwa mpaka humu hii. Ilikuwa mpaka humu zote hizi.
Zote zilikuwa mpaka humu, lakini zimekwisha na zinapungua. Hii kama unavyoiona inapungua. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu mtu akichukua hii lazima arudi. Haya, karibu mwanafunzi wangu.